Siku ya jana nilikusogezea taarifa kwamba Marioo kampeleka Paula shopping kwa duka la Hamisa, kwenye duka la Hamisa ambako zilipostiwa video kwenye peji za mashabiki zake Hamisa, timu Hamisa wao wanajiita hivyo, zikionyesha video zikionyesha Marioo kampeleka Paula dukani kwa Hamisa kumfanyia shopping kwa ajili ya Idi. Sasa nguo ambazo Marioo alimnunulia Paula ndo hizi ambazo unaona hapo, wameposti picha wakiwa wamezivaa yeye na mama yake Kajala Masanja. Hizo ndo nguo ambazo walizinunua pale dukani kwa Hamisa Mobetto. Kama ambavyo unawaona wenyewe wamependeza kweli kweli, wamependeza kweli kweli. Na hiyo ndo wimbo ambao wameunganisha hapa. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Sasa hapa kila mmoja by the way amewasifia, na timu Hamisa pia kupitia peji ya Mtumbwa Majipu ameweza kuposti hapa hizi picha na kusema kuwa hizi ndo abaya walienda kununua kwa anti yake Amara Bi Hamisa, wamenoga wenyewe. Amara wamembana jamani, na yote ni makosa ya Wema Sepetu. Haya bwana, kwa sasa kwamba Wema aja mtoe Amara hapo katikati yao kabla hatujamfuata huko kwake. Huyu akaja akasema tena tunamfuata na Kigoma, hatunaga kazi ndogo sie. Hawa ni timu Hamisa, wao wanadaigi chochote ambacho kinakuwa kinatokea basi wakulaumiwa ni Wema Sepetu. Wameshamgeuza Wema Sepetu kama bibi yao. Huyu akaja akasema ila Wema Sepetu jamani, kwa nini ila Wema Sepetu jamani, kwa nini umewaambia Kajala na Paula wambane hivyo Amara? Huyu akaja akasema suni na yeye Wema atapata katoto kake, aache uache kumchamba. Suni na yeye Wema atapata mtoto wake ili uache kumchamba. Huyu akaja akasema wamependeza sana jamani. Huyu akaja akasema ila Wema Sepetu mpaka sasa amechoka jamani. Kwa sababu kwamba ila Wema anasema eti ndo kaleta yote hayo. Kwa sababu kwamba jamani Wema kakufanyaje tena? Jamani Wema katokea wapi tena? Amara kabanwa, wa kulaumiwa ni Wema. Huyu akaja akasema Wema namuombea msamaha jamani. Huyu akasema kwamba anasemaje? Akasema kwamba ila wewe admini kila siku ni wa kumsema Wema tu. Huyu akaja akasema Wema sijui aisha kufanya nini. Haya. So hayo ni masihala. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Mtumbwa Majipu. Hapa tukienda kwenye peji ya Kajala Masanja pamoja na Paula, baada ya kuwa wameposti hizi picha, maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi, kila mmoja akiwasifia kuwa wamependeza sana, wamependeza mno. Huyu hapa anasema na Malkia Karen akaweka moja makopa, Aunty Ezekiel akasema familia, Imelda akaweka emoji ya makopa, Jojo akaweka emoji ya makopa na kusema family. Huyu anasema familia, asanteni sana, nimeshiba sana leo. By the way, huyu ni Shadi Brown, anasema nimeshiba sana leo, nawapenda sana, Mungu awape maisha marefu. Kajala Masanja mashallah, kisu kweli kweli, awe mtu na yai lake. Huyu anasema mashallah, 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 Mungu awatunze jamani. Huyu anasema, anasemaje huyu? Anasema nawapenda sana jamani, Paula na Kajala Masanja, kwa kimoja moto, kwa sababu kwamba mbona hamtoi mkono wa Idi wewe na mume wako Paula na mama yako, yani watatu wote mmepoa. Huyu akaja akasema una njaa kwani? Huyu akasema kwamba huwa hailazimishwi hiyo, na hao hata wakitoa huwa hawana mambo ya kutangaza, wanafanya kimya kimya. Huyu anasema angekuwepo Harmonize picha ingenoga sana hapo, kwa sababu kwamba mimi ninalo nililojifunza kwenu. Huyu akaja akasema amependeza sana mashallah. Paula tunaomba video YouTube, anasema amependeza sana. Huyu akasema kwamba maji ya kwanza amependeza hadi raha. Kajala Masanja kila siku anazidi kuwa mdogo dogo tu, yani azeki kabisa. Nawapenda sana mashallah, nawapenda sana beautiful woman, nawapenda sana nawapenda sana. Huyu akaja akasema pambe imependeza sana mashallah. Anasema sasa si Muislamu tu ameona Kwamba sasa si msilimu tu, maana mmeona mlivyopendeza, mashallah. Amara kavaa pashkuna. Huyu akaja akasema kuwa I love this walai, nice one, mashallah, Idi Mubaraka Paula. Huyu akaja akasema ila Paula we ni mzuri, yani huyu mtoto hata bila makeup anameremeta. Umari alijua kujichagulia yule baba. Idi Mubaraka Paula. Anyway, nikuombee wewe unayesoma ujumbe huu uwe na afya njema, amani na furaha. Mungu akuepusha na kila hatari, ajali, laana na mikosi katika maisha yako, yakawe full of habari njema na mafanikio. Hapa amina kama zote. Huyu anasema Paula, hivi Paula, hiyo video unatupostia lini YouTube au tuje tuiposti wenyewe? Anasema Paula, twangoja video YouTube uliotupromise. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwa nini kwani Bibi Amara anaogaga nini jamani? Anaogea nini jamani au maziwa? Huyu akaja akasema cousin. Huyu akaja akasema three generation. Huyu akasema kwamba anyway, mje niwatangazie kadi za mwaliko. Okay, muje niwatengenezee. Huyu akaja akasema kuwa Kajala Masanja ni mzuri sana jamani, karembo kenyewe, familia mashallah. Huyu anasema one thing and the most precious thing, anasema I love about you K ni hiyo rosary shingoni. Huyu akaja akasema sasa si msilimu tu jamani, maana mmependeza sana. Huyu anasema kuwa familia ya Konde. Huyu anasema kwamba the three of you beautiful souls, mashallah Paula. Anasema kwamba nialike na mimi jamani, nialikeni na mimi basi jamani. Huyu akaja akasema nawapenda sana familia guy, anasema guys we are open, akaweka moja kucheka. Huyu akaja akasema mashallah, akaweka moja makopa kama yote. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje, mimi nawapenda sana jamani, video vipi Paula? So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa baada ya Paula na mama yake kuwa wameposti picha pamoja na videos wakisherehekea Idi.